Uhai ni zawadi, uhai ni upendeleo ambao Mungu amekujalia, na ni kitu pekee ambacho huwezi kulipia fedha yoyote kuweza kubaki hai.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Unaweza kulipa pesa ya matibabu, lakini huwezi kulipa gharama ya uhai.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Madaktari wanatibu, Mungu anaponya.
Amen.
Hallelujah.
So na kila sababu ya kuanza na shukurani mbele za Bwana, kwa maana amekupa upendeleo,
Yes. Amen.
Amen.
amekujalia kuweza kuwa hai siku ya leo.
Amen.
Hallelujah.
Leo ni siku aliyoifanya Bwana. Sasa na Zaburi ya 118 na mstari 24 anasema siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana,
Amen.
Amen.
tutakayoifurahia na kuishangilia.
Amen.
Amen.
Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana,
Amen.
Hallelujah.
tutaifurahia na kuishangilia.
Amen.
Amen.
Amka pamoja nami katika moyo wa shukurani, katika moyo wa shukurani.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tumshukuru Mungu kwa nafasi ya upendeleo ambayo amekupa kuweza kuwa hai siku ya leo. Jina
Amen.
Amen.
langu ni Nick Shaboka Jr. na kuongoza katika kipindi cha Madhabahu ya Moto kila siku saa 11 asubuhi kupitia televisheni na saa 12 kupitia mitandao ya kijamii.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naamini kabisa kwamba kuna jambo jema ambalo Bwana anafanya kwenye maisha yako.
Amen.
Amen.
Ombi letu la leo ni E Bwana, nifungulie mbingu.
Amen.
Amen.
Oh God, open my heavens.
Amen.
Hallelujah.
Nifungulie mbingu.
Amen.
Hallelujah.
Nifungulie mbingu.
Amen.
Amen.
Let me operate under open heavens.
Amen.
Hallelujah.
That is our prayer today. Naamini kabisa uko tayari kuomba.
Amen.
Amen.
Wewe unajua ni kwa mara ya kwanza siku ya leo, hiki ni kipindi cha Madhabahu ya Moto.
Yes, sir. Hallelujah.
Tunapoanza na dua mapema kabisa asubuhi.
Amen. Amen.
Amen.
Tunamtafuta Bwana mapema asubuhi.
Hallelujah.
Anasema kwenye Zaburi, E Bwana, nitakutafuta mapema. Early will I seek you.
Yes, Lord.
Nitakutafuta mapema. Kwa maana
Amen.
Hallelujah.
ukimpa Mungu nafasi ya kwanza, naye anakupa upendeleo.
Ndio. Hallelujah.
Karibu sana siku ya leo ambayo Mungu ametupa nafasi tena ya kuweza kuamshwa salama.
Amen.
Basi pale ulipoanza na shukurani, mwambie Mungu asante kwa siku ya leo.
Amen.
Inua sauti yako, mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa
Baba wa rehema,
Baba,
chako. Mwambie
asante kwa
asante kwa
Mungu
uaminifu
siku ya leo.
asante, umeniamsha.
wako, asante kwa rehema na baraka zako.
Asante kwa ajili ya neema yako Bwana.
Asante,
Mungu uliye
Asante kwa nafasi nyingine
umenipendelea kuwa hai.
mtakatifu, ni nani
Mshukuru Mungu
e Bwana.
aliye kama wewe
Hera
kwa maneno ya kinywa chako,
Bwana?
mashanda rebo
kwa sauti yako
Nalitukuza jina
siatayana
mwenyewe.
lako na
mahanta.
Mwambie Mungu asante kwa
kushukuru mfalme wa wafalme.
Radabayana masatayana
upendeleo huu.
Oh, nainua
masia.
Asante kwa kibali.
sauti yangu kusema asante.
Asante kwa nafasi ya
Koradabaseke shana
Asante kwa pumzi ya
neema.
mahande.
uhai,
Baba, asante
Asante kwa upendeleo.
asante kwa kibali chako
kwa ajili ya siku
Na
e Bwana,
ya leo.
kushukuru e Bwana.
Asante kwa pumzi ya uhai.
asante kwa neema na baraka
Kana mashana
Masetedeboshata
ulizoachilia kwenye maisha yangu Bwana.
masenda rabahande.
ekotosiandaba
Mungu mtakatifu, nina
Redabayana masatayana masia.
eradaboshatanaba.
kila sababu ya kusema asante.
We are grateful unto you,
Korabashana
Pokea
Lord.
masataya.
We are grateful unto you.
shukurani e Bwana.
Korabasiatayana mahande.
Asante Baba yangu na Mungu wangu,
Asante kwa neema yako
Reda baba baba baba
Mungu mtakatifu,
na wema wako na
satayana ma. Shana
Mungu wa
kibali cha
mahanta
rehema.
pekee.
rabasekete.
Oh Bwana,
Asante kwa upendeleo wa
Shana mahanda
nainua sauti yangu
tofauti ambao umetupa
rebosikataya.
kukushukuru wewe,
Koradabayana masekete.
kuweza kuona nuru ya siku ya leo.
napaza sauti yangu kusema
Shatayana mahanda
Baba,
asante
rabasia.
asante kwa uaminifu wako.
Baba. Kuiona siku ya leo ni upendeleo, kuwa na pumzi ya uhai
Koradabasekete reboshana mahanda.
Thank you, Abba Father.
puani mwangu ni upendeleo. Ni shukurani e Bwana,
Thank you for your grace and mercy.
Thank you, Jesus.
pokea shukurani e Bwana.
We give you praise and
Satayana
Oh
honor, Lord.
mahanta rabasa.
Lord, we praise you, we
We give you praise and honor, Lord.
Koradabasekete mahanda.
glorify you, we honor you, Lord.
Thank you for your love and mercy.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
We bless your holy name.
Asante Yesu.
Receive all the praise, receive all the honor,
We bless your holy name.
Hallelujah.
receive all the glory.
Tunalitukuza jina lako takatifu kwa uaminifu wako.
Asante.
Glory.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Mathayo sura ya 3 na mstari wa 16 na 17.
Yes, sir.
Mathayo sura ya 3 na mstari wa 16 na 17 nasema, na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Hallelujah. Amen. Amen.
Tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye.
Amen.
Alipokwisha kubatizwa, alipotoka majini, sauti ikasema.
Yes.
Same thing kwenye kitabu cha Luka sura ya 3 na mstari wa 21. Luka sura ya 3 na mstari wa 21 anasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, naye Yesu amebatizwa. Luka 3:21. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka.
Hallelujah.
Mbingu zilifunuka.
Amen.
Heavens opened.
Amen.
Amen.
Kumbe kuna wakati mbingu zinafunuka,
Amen.
Hallelujah.
na kama zinafunuka inawezekana zikafunga pia.
Yes. Hallelujah.
Ukiangalia Malaki sura ya 3, Malaki sura ya 3 mstari wa 10, Malaki sura ya 3 na mstari wa 10 anasema, leteni zaka kamili ghalani.
Yes. Yeah. Amen.
Malaki sura ya 3 na mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Amen.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Amen. Amen. Amen.
Sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
Amen.
Kumbe kuna madirisha ya mbinguni yanaweza kufunguka juu ya mtu, lakini pia kama yanaweza kufunguka, yanaweza pia kufunga juu ya mtu.
Hallelujah. Amen. Amen.
Yote hayo yanawezekana.
Ndio.
All things are possible.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka ufahamu ya kwamba mbingu zinaweza kufunguka.
Amen.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 na mstari wa 13. Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 na mstari wa 13.
Yes. Amen.
Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 na mstari wa 13.
Amen.
Nasema nikizifunga mbingu. Kumbe mbingu zinaweza kufungwa.
Hallelujah.
If I shut up the heavens, there be no rain.
Amen. Amen.
Nikizifunga mbingu, mbingu zinaweza kufungwa.
Yes. Amen.
Madirisha mbinguni yanaweza kufungwa, lakini pia yanaweza kufunguka.
Amen. Hallelujah.
Sasa tukaangalie kwa haraka kabisa nini ambacho kinasababisha madirisha mbinguni kufunguka.
Yes.
So that you can operate under open heavens.
Hallelujah.
Ili uweze kutembea chini ya mbingu iliyofunguka.
Yes.
Nini kinasababisha madirisha mbinguni kufunguka na kubaki wazi?
Amen. Hallelujah.
Jambo la kwanza. Jambo la kwanza, mahusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah.
Relationship with God through the person of Jesus Christ.
Hallelujah.
Mahusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo inakupa open heavens.
Amen.
Kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6 anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Amen.
Mtu haji kwa Baba, maana yake hapati access kumfikia Mungu ila kwa njia ya mimi.
Hallelujah. Amen.
So the only way, Jesus is not one of the way.
Hallelujah.
Jesus is the only way to God.
Amen. Amen.
Yesu si moja ya njia.
Hallelujah.
Baki na dini yako.
Hallelujah.
Amini dini yako.
Amen.
Uwe na dhehebu lako.
Amen.
Lakini huko huko tengeneza mahusiano na Mungu kupitia the person of Jesus Christ.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 5. Timotheo wa kwanza, kitabu cha kwanza cha Timotheo sura ya 2 na mstari wa 5 anasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Hallelujah.
Yesu Kristo.
Amen.
Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, Yesu Kristo.
Yes. Amen.
So huwezi kuconnect ukapata mbingu wazi bila mahusiano na Yesu Kristo.
Hallelujah.
Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 23. Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 23 anasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi.
Yes. Amen. Amen. Amen.
So muunganiko wa Mungu na wanadamu unapatikana kupitia glue ya Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muunganiko, ili kutembea kwenye mbingu wazi, unahitaji kumtambua Yesu kwamba ndio njia pekee inayokupa access to open heavens.
Yes. Amen. Hallelujah. Amen.
Mbingu zikifunga una connect kupitia Yesu Kristo.
Amen.
Jambo la pili linakupa kutembea katika mbingu wazi. Jambo la pili ni maombi.
Hallelujah.
Prayers. Maombi. Sasa huwezi ukaomba ukaanza kuomba huku hauna mahusiano na connector inayofanya maombi yako kusikika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka sura ya 3 na mstari wa 21 tumesoma pale, anasema ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka.
Amen.
Maombi yanafungua mbingu.
Amen.
Nasema maombi yanafungua mbingu.
Hallelujah.
Anasema kwenye kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 na mstari wa 13, nikizifunga mbingu isiwe mvua, nikipiga nchi kwa tauni. 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba, nitafungua mbingu.
Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
So prayer open heavens.
Amen.
So ukishatengeneza mahusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo, ndio unapata access ya prayer ambazo zinafungua mbingu.
Ndio. Amen. Amen.
Nje ya hapo, we unafanya liturujia ya kidini ambayo haitakuwa na matokeo kwako.
Hallelujah. Amen.
Unafuatisha liturujia ya kidini ambayo haina matokeo chanya kwenye maisha yako.
Amen. Yes.
Amen. Amen.
Unaweza ukawa tuna good morals, tabia njema, lakini matokeo ya kimbingu kwenye maisha yako hayawezekani.
Amen. Amen. Amen.
So you pray, unapoomba katika ufahamu huo, mbingu zinakufungukia.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yohana sura ya 5 na mstari wa 5. Yohana sura ya 5, Yakobo sura ya 5 na mstari wa 15. Unaomba maombi ya imani to sustain heavens.
Hallelujah. Amen.
Unaomba maombi ya imani.
Ya imani.
Anasema na kule kuomba kwa imani kutamwokoa.
Hallelujah.
Prayer of faith, kwa maana pasipo imani haiwezekani.
Yes.
Huwezi kuona matokeo bila kuamini.
Amen.
Maombi yako yawe ya imani.
Amen.
Amen.
Maombi yako yawe ya imani.
Ya imani.
You have to believe.
Amen.
Ibrania 11:6, la kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Amen.
Kama huamini haina matokeo.
Yes. Amen.
Amen.
Lazima uamini Mungu anasikia.
Amen.
Unaona vitu vimefunga, mambo yasomeki.
Yes.
Unapoanza kuomba hayaanzi kusomeka.
Hallelujah.
Unaendelea kuomba na kuamini, ndio unaanza kuona matokeo.
Yes. Amen.
Hauombi vikawa bila kuamini.
Ndio. Amen.
Amen.
Unaamini kwanza, ndio unaona matokeo.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bila imani haiwezekani. Lazima uamini kwamba huyu Mungu unayemwendea yupo na anaweza kutenda.
Yes. Amen.
Jambo la tatu linalokupa kutembea kwenye mbingu wazi ni kutembea na Mungu.
Hallelujah.
Very important. Kutembea na Mungu.
Amen.
Walking with God.
Hallelujah.
Kutembea na Mungu.
Amen.
Kutembea na Mungu ni kuwa na mahusiano ya karibu ya kila siku na Mungu.
Amen.
Ndio hii kama hivyo unaamka mapema asubuhi, unaanza siku na maombi mbele za Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Unapata muda wa kusoma neno, unapata muda wa kutafakari.
Hallelujah. Amen.
Walking with God.
Hallelujah.
Mwanzo sura ya 5 na mstari wa 24. Mwanzo sura ya 5 na mstari wa 24 anasema Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Hallelujah. Hallelujah.
Kutembea na Mungu ni kumfuata Mungu na kufuata kile Mungu anataka na kile anakuelekeza.
Hallelujah.
Following what God is leading you. Akisema samehe, kile ambacho unasoma kwenye maandiko ni sauti ya Mungu kwenye maisha yako.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Lazima maandiko yawe the highest authority kwako.
Amen.
Hallelujah.
Kama neno linasema samehe, unasamehe hata kama husikii.
Ndio.
Amen.
Hallelujah.
That's how ndio maana ya kutembea na Mungu. That's walking with God.
Amen. Amen.
Luka 22:42. Luka sura ya 22 na mstari 42 anasema, akasema, e Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si yangu bali yako yatendeke.
Amen. Amen.
Amen.
Ikiwa ni mapenzi yako, nachagua kufata ambacho wewe unataka.
Amen.
Amen.
Hivyo ndio kutembea na Mungu.
Hallelujah.
Unachagua kufata kile Mungu anataka na hausemi ni ngumu.
Amen.
Ni ngumu. No, you choose to do what God is leading you.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Yohana sura ya 2 na mstari wa 5. Kitabu cha Yohana sura ya 2 na mstari wa 5 anasema, mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Amen.
Whatever he tells you to do, do it.
Amen.
Pale Mungu, kutembea na Mungu ni pale Mungu anakuwa mwamuzi wa mwisho kwenye maisha yako.
Amen.
God becomes your decision maker.
Hallelujah.
Anaamua maisha yako.
Amen.
Kutoka 33 na mstari wa 15 anasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Yes. Amen.
That is walking with God.
Amen.
Mruhusu Mungu siku ya leo awe mwamuzi wa mwisho wa maisha yako.
Hallelujah. Amen.
Na jambo la nne linalo sustain mbingu wazi ni dhabihu.
Hallelujah.
Naposema dhabihu simaanishi fedha peke yake.
Amen.
Dhabihu ni kujitoa.
Hallelujah.
Kwanza kutoa mwili wako.
Amen.
Unapoamka usiku wa manane na kuanza kuomba, saa ambayo mwili umechoka, unatamani kulala, hii ni kujidhabihu.
Ndio. Amen. Hallelujah.
Unapoamka mapema asubuhi na kujoin maombi saa 11 unawasha TV yako kujoin maombi, hii ni dhabihu pia, na ina attract open heavens.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuvutia kuweza kutembea kwenye mbingu iliyo wazi.
Amen.
Kutoa mwili wako ni kuunyima mwili matakwa yake ili kufanya kile Mungu anataka.
Hallelujah.
Unaunyima mwili, unatamani kuishi maisha ya dhambi, umezoea kuwa mlevi, umezoea kuwa mzinifu, na unaanza kujinyima hivyo ili umfurahishe Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Just to walk with God.
Amen.
Hii ni sacrifice.
Hallelujah.
Na ndio kuna kutoa dhabihu kwa maana ya kutoa vitu ama mali ama fedha.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ina sustain open heavens.
Hallelujah.
Kwenye kitabu cha pili cha Nyakati sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Kitabu cha pili cha Nyakati sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7 anasema, Suleiman akaipandia huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana iliyokuwa hemani pa kukutania, akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu yake. Usiku ule Mungu akamtokea Suleiman akamwambia, omba utakalo nikupe.
Hallelujah.
Kuna aina ya sadaka unapotoa inam-attract Mungu kukutokea na kusema omba unachotaka.
Hallelujah. Yes.
Maana yake mbingu yako inakuwa wazi.
Amen.
Lazima uhame kiwango cha kawaida kwenda kiwango kipya ili kuattract matokeo mapya.
Hallelujah.
Ukifanya mambo yale yale utapata matokeo yale yale.
Amen.
Ukifanya mambo tofauti una attract matokeo tofauti. So badilisha mfumo wako wa utoaji na utaona mbingu zikifunguka.
Amen. Amen. Hallelujah.
Mbingu zikifunguka, maana yake unatembea katika hali ambayo ni nje, far from struggle.
Hallelujah.
Hakuna kung'ang'ana.
Amen.
Mbingu zikiwa wazi, hakuna kung'ang'ana.
Amen.
Mbingu zikiwa wazi, una operate na wepesi.
Hallelujah.
Kunakuwa na hali ya wepesi kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Na mbingu zikiwa wazi, Mungu anakuwa nyuma yako kusupport.
Hallelujah.
Mathayo 3:17 anasema, sauti ikasema, huyu ni mwanangu naye pendezwa naye. Sauti kutoka mbinguni maana yake ni Mungu anaongea kwa niaba yako.
Amen.
Amen.
Tunapoomba siku ya leo, mbingu yako iwe wazi.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu aongee kwa niaba yako.
Hallelujah.
Amen.
Kwenye hiyo ajira,
Yes.
Yes.
kwenye hiyo kazi,
Ndio.
Amen.
kwenye biashara yako,
Ndio.
Amen.
kwenye ndoa yako,
Ndio.
Amen.
Mungu akusemee.
Amen.
Amen.
Sauti ya Mungu ikusemee kwa bosi wako.
Yes.
Hallelujah.
Sauti ya Mungu ikusemee kwa wakwe zako.
Amen.
Amen.
Sauti ya Mungu ikusemee kwa wadeni wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sauti ya Mungu ikusemee popote unahitaji mlango wazi, na ukaone neema katika jina la Yesu.
Amen.
Pale ulipo, anza kuomba,
Amen.
Ayana
anza
Amaya.
mashana ma.
kuomba, inua sauti yako, mwambie Mungu asante,
Ria bayara bara Rika
Erababasandere bashana masata yana
nimesikia neno lako,
popore baya.
mahanta
nimetambua kweli yako, naita sauti yako
Rike baya.
Korababasandere boshana
Baba baba baba.
kunisemea, nipe kutembea
masakata yana masaya.
Baba rema.
kwenye mbingu wazi.
Ekona masata
Oh Lord.
Lift up your
yana
Oh Lord.
voice and begin to
masekeriana na masaya.
Riakomanaya.
pray.
Rike
Eradabayana masata yana maseke.
Kutoka leo kwa jina la Yesu natembea kwenye
Baba.
Shadabayana mahandere bosiata.
mbingu iliyofunguliwa. Lift, inua sauti yako, anza kuomba pale.
Koradabasandere boshata yana masaya. Ekona mazekeriana na mahandere bosa.
Kutoka leo natembea kwenye mbingu iliyofunguliwa.
Korada basandere boshana mahanta. Redabayana masata yana mahanta.
Natembea kwenye mbingu iliyofunguliwa.
Koriana masekete boshana masaya.
Lift up your voice. I'm operating free from struggle.
Korada basata. Ekana mazata mata.
Etabashadaba. Rekotosha. Eradabasa.
Ekana masata yana mahandere Ekona masata yana masekete.
Yakatadaba. Shatadabas. Eradabasa. Somebody pray.
Shadabayana bayana ba. Yada bayana ba.
Somebody pray.
Shana mahanda basaya.
Maisha yangu ya hame kutoka mahali pa mahangaiko.
Ekora baba basata yana masekete. Shada mahandere kata.
Maisha yangu ya hame kutoka mahali pa kung'ang'ana.
Kora masekete rebosia. Ekana masekete mazeko mahandere bosiata.
Maisha yangu ya hame katika jina la Yesu. Mbingu juu yangu ikawe wazi, mbingu juu yangu ikawe wazi, mbingu juu yangu ikawe wazi kwa jina la Yesu.
Mahanda basekete. Sata yana mahanta. Koriana masata. Shadabayana masita.
Ekotosataba eradabasa yakatanaba presaba.
Masoko yana masata. Ekonia masata yana masaya. Basata. Shadabasendere bosiata. Parazonda yana mahanta. Redabayana masaya. Ekona masata.
Ekotosataba ratanabase.
Akana Shada basata.
Presaba.
Ekona masaya. Shana masata.
Grace to walk under open heavens.
Ekona masata masaya. Natembea chini ya mbingu iliyo wazi.
Grace us to walk under open heavens.
Masata Patoriana maseketerebosaya.
My God.
Manterebosataya nitafanya mbingu kwa wepesi.
Shatarabadabas. Ekatarabas.
Mayakana Shadabaseketerebosaya.
Erabasa. Sema kwa jina la Yesu, natubia kila dhambi na makosa na maisha yote ya dhambi yaliyofanya mbingu juu ya kichwa changu ziwe shaba na nchi chini yangu kuwa chuma.
Natubia
Ee Bwana, tembelea maisha yangu popote ambapo kuna dhambi ambayo haijatubiwa iliyofanya mbingu juu yangu kuwa chuma, kuwa shaba na nchi chini yangu kuwa chuma. Mali yoyote iliyofanya mvua yangu kuwa mchanga. Ee Bwana, ee Bwana, kupitia Yesu Kristo, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema kwa damu ya Yesu, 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 naomba rehema kwa damu ya Yesu, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema na badiliko kwa jina la Yesu. Prayer, prayer, prayer. Whatever has caused my business to operate under closed heavens, whatever has caused my life to operate under closed heavens, I pray by the blood of Jesus. I pray, I pray, ninaomba kwa jina la Yesu, badiliko, shaka, rata, chochote kinazuia nisipate kazi, chochote kinazuia nisipate faida kwenye biashara, chochote ambacho kinadai la haki kuzuia ndoa, kuzuia uzao, kuzuia baraka, kuzuia penyo, naomba nainua rehema kwa damu ya Yesu, nainua rehema kwa damu ya Yesu. Anga liwe wazi, anga liwe wazi, anga liwe wazi, anga liwe wazi. Nainua rehema, rehema, ekosataba, eradabasa, yaeboshaya, yakatosa, rakatababa, erabasa, yadabasa, erabasa, yatanabasa, ekataraba, radabasa, radabasa, yadabasa, eradabasa. Sema kwa jina la Yesu. E Bwana, sawa sawa na Malaki sura ya 3 na mstari wa 10, ninaomba sadaka zangu zipate uwezo wa kufungua mbingu yangu. E Bwana, e Bwana, kila napotoa madirisha ya mbingu yafunguke kwa jina la Yesu. E Bwana, naunganisha sadaka yangu na neema ya madhabahu ya moto. Napoachia chochote kile kipe haki na uhalali wa kuruhusu madirisha ya mbinguni kunifungukia juu ya kazi, juu ya ndoa, juu ya biashara, juu ya kazi, juu ya ndoa, juu ya biashara, juu ya masomo, juu ya watoto, juu ya maisha, sawa sawa na Zaburi ya 20 na mstari wa 3. E Bwana, takabari dhabihu yangu, kubali sadaka yangu ikawe na matokeo. Mungu, uliyepokea kafara ya Suleiman na ukamshukia na kumwambia aombe lolote utampa. Napotoa siku ya leo na siku zote za maisha yangu, sadaka yangu ikalete matokeo kwa jina la Yesu. Prayer, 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 prayer. Sadaka yangu ilete matokeo, dhabihu zangu zilete matokeo. Sitatoa kama kutupa, sitatoa sadaka kilema, sitatoa na sadaka yangu ikawa ya Kaini ambayo Bwana hakuitakabali. Ekotosa redeboshanda payostaya eradabasia mayakatosa ratananaba etananaba. Sadaka yangu ya muda, sadaka yangu ya kujitolea, sadaka yangu ya mali, sadaka yangu ya fedha nayoachia kwenye madhabahu. E Bwana, Ikawe na matokeo, ikawe na matokeo, ikawe na matokeo.
Baba, pokea, Baba, kubali, rokokobaya, terereboya, zikokotorerebaya, rareketekererebo, akoto irerebaya, ararabaya, reketerere, kwa jina la Yesu, korabayarabaya, zikekeba, anama,
Mayatanaba erabashatanaba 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 karadabasa ekatanaba. Kwa jina la Yesu, nyosha mikono yako kuelekea skrini yako, na kama unaangalia kupitia mtandao, comment, comment, comment haja yako, jina la biashara yako, jina la kazi yako, tukaiunganishe na mbingu wazi.
yokoto, kayarabaya, ndio ndio, amen, amen, ndio, ndio, amen, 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 ndio, amen, ndio, hallelujah, amen, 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 amen,
Kuanzia leo, chochote unafanya kifanyike chini ya mbingu iliyo wazi. Mbingu yako ifunguke, anga lako lifunguke. Operate kwenye wepesi, operate with easy, operate with easy, operate with easy, operate with easy. Ukaone wepesi kwenye mchakato wa ndoa, ukaone wepesi kwenye uchumba, ukaone wepesi kupata mahari, ukaone wepesi kwa jina la Yesu, kupata kazi ukapate wepesi kwenye hiyo project ikatimie kwa wepesi, huo ujenzi ukawe na wepesi.
hallelujah, hallelujah, ndio, amen, ndio, amen, amen, ndio, amen, ndio, amen, amen, ndio, amen, yes Lord, amen, yes Lord, yes Lord, amen, amen, hallelujah, amen, yes, hallelujah, amen, amen, hallelujah, yes Lord, yes Lord, amen, amen, yes Lord, amen, hallelujah, amen, amen,
Whatever you do, let there be easy. I pray for you, ninakuombea easy, easy, wepesi tangu leo. Kila hali ya kung'ang'ana iondoshwe kwenye maisha yako. Kila hali ya kupambana bila matokeo iondoshwe kwenye maisha yako. Operate with easy. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Let there be easy in whatever you touch to do.
hallelujah,
Chochote unagusa kufanya, kukawe na wepesi.
yes Lord, amen, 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 hallelujah, amen, amen, hallelujah, amen,
Kibali juu yako, kibali cha kazi, kibali cha miradi, kibali cha biashara, kukawe na matokeo kwenye kila eneo la maisha yako, kukawe na matokeo kwenye kila eneo la maisha yako. Let there be easy in the name of Jesus.
amen.
Ikawe heri kwako. Nenda upenye, nenda ustawi, nenda uzidi, nenda uongezeke kwa jina la Yesu. Na kama hauna mahusiano binafsi na Yesu Kristo, weka mkono kwenye moyo wako, sema: Bwana Yesu, nimesikia habari zako,
Bwana Yesu, nimesikia habari zako, naomba kuunganishwa nawe,
naomba kuunganishwa nawe, nirehemu, nisamehe, nitakase, ingia moyoni mwangu, ufanye makao.
nirehemu, nisamehe, nitakase, ingia moyoni mwangu, ufanye makao.
Tangu leo nipatanishe na Baba, nipe kutembea kwenye mbingu wazi, nipe Roho wako Takatifu anisaidie kushinda dhambi, kwa jina la Yesu.
Tangu leo, nipatanishe na Baba, nipe kutembea mbingu wazi, nipe Roho wako Takatifu anisaidie kushinda dhambi. Kwa jina la Yesu.
Mungu akurehemu, akufungue, akutakase, akusamehe.
Amen. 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 Amen.
Madhabahu ya Moto, kwa Mungu anayejibu kwa moto.
New Day Church International, Mbezi Beach, Makonde, Dar es Salaam.